Mahali hapa Yesu anatuambia wazi kwamba Ibilisi ni simba angurumaye, anatafuta mtu mwaka 2024 ameze. Lakini Biblia inasema pamoja na kutafuta kwake Ibilisi, sisi tumpinge tukiwa thabiti kwenye imani. Simba ni muwindaji. Akiwa polini anawinda, anakula nyama, hali manyasi. Anawinda kila kukicha, ni muwindaji. Kazi ya farasi, kazi ya punda, kazi ya digidigi ama dia ni kukimbia, ni kujua kwamba kuna mtu hapa, ingawa nakula majani hapa, lakini yuko mnyama hapa anaweza kunila. Kwa hiyo anaangalia sehemu ya kula nyasi, ziwe hazina miti, ziwe na nyasi fupi, ambapo anaweza kuinua shingo akaona athari inayomkabili. Ikiwa ni twiga anataka kunywa maji, lazima ajue yuko muwindaji. Kwa hiyo lazima kwanza afanye utafiti juu, aone kama hakuna athari inayoweza kumkabili, ndipo ainame anywe maji. Kama ni ngedere, chimpanzee, sijui vitu gani, wanafanya utafiti kwanza. Hata wale wadudu wadogo wadogo ufanye utafiti kwanza, wasije wakaingia kunywa maji ikawa ndio kifo chao. Kwa hiyo weka mwingine awe mlinzi, wengine wanywe maji, wengine atoe ishara kwamba kuna hatari au la, na kadhalika. Sasa tukishaokoka, Biblia inasema simba, shetani ni kama simba, anatafuta mtu ameze. Simba ali mbuzi, ali kuku, ali wali. Wachawi wote wanakula nyama za watu, ndio chakula chao, wanakunywa damu za watu, ndio chakula chao. Kwa hiyo simba huyu anatafuta watu waliookoka, sio wasiookoka, waliookoka, waliosimama kwenye viwango vizuri, awameze, awatoe kwenye imani, awaondoshe kwenye utakatifu wao, awaletee vitu vya dunia, awapoze imani zao ziwe legevu. Wameokoka lakini imani ambazo zimepoa. Kitu chochote ambacho kimepoa akiliki, ni lazima ukipashe moto kiwe vuguvugu, ndipo kinalika. Kwa hiyo Ibilisi naye waliopoa hana shughuli nao, anataka tuwe vuguvugu, tusiache imani lakini tuwemo kwenye imani. Bwana asifiwe, lakini ni vuguvugu. Hatutaki kubatizwa kwenye maji tele, lakini tumeokoka. Tuendelee kuabudu sanamu, lakini tumeokoka. Tuendelee kuweka wigi, lakini tumeokoka. Tuendelee kuweka mikorogo, lakini tumeokoka. Tuendelee kusema Bwana asifiwe, huku tuna wake wawili, tuna wanaume wawili. Tuendelee kusema Bwana asifiwe, huku ni wezi. Hata kutoa kwenye wokovu kabisa, atakuacha uwe vuguvugu, uwe mwizi wa zaka, ubaki hapo. Sasa Yesu akasema huyo ibilisi mpingeni. Neno linasema mpingeni naye atakimbia. Kwa hiyo Mungu anatutaka mwaka huu unaoanza tumpinge ibilisi. Anayetakiwa kukimbia ni yeye. Ukiwa kwenye nyumba ya kupanga kuna wachawi, usikimbie wewe, wao ndio wakimbie. Kwa vile utakavyowashia moto wa maombi, utakavyowakemea na kukunguta usiku kucha, watasema hii nyumba tunaondoka, hapafai kukaa hapa. Lakini kwa sababu ya uvuguvugu leo, walokole wengi ni vuguvugu, wao ndio wanakimbia. Wanasema hapa kuna mchawi, hapa kuna nini, wanakimbia wao, kinyume na maandiko. Sisi ndio tunapaswa kwenda kwenye nyumba zisizokalika walizojenga hawa Waarabu, hawa wengine watumia majini, nyumba zao zimeshindwa kukalika. Unamwambia nipeni mimi hiyo nyumba. Sema amen. Unakaa kwenye nyumba ya kifahari ukuijenga, lakini kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Oh, hapa kuna vitu vinalia kama paka, hapa kuna vitu vinalia kama bundi, hapa usiku kuna vitu vinatembea kwenye nyumba, yaani tumeshindwa kulala. Ombe, nipeni mimi hiyo nyumba. Amen. Lakini walokole wa leo Wanatimua mbio. Hizo nyumba wazihitaji kabisa. Hawana uwezo wa maombi tena, hawana uwezo wa kufunga, hawana uwezo wa kukemea, hawana uwezo wa kusimama imara katika imani. Ni vuguvugu. Yesu atuondoe huko katika jina la Yesu. Kwa hiyo Ibilisi anatafuta mtu ameze. Hawezi kumeza mtu akiwa ni wa moto. Chakula cha moto hakimezeki. Lazima ukipoze kwanza, kiwe vuguvugu ndio kinamezeka. Ukiweka chakula cha moto mdomoni unakitema upesi. Ukila bahati mbaya ndizi ikawa ina moto, unafanya nini? Ubongo unakuambia tema upesi, usipotema unakufa. Umerudisha. Uji ukiwa moto ukaunywa bahati mbaya utasikia taarifa, tema, unarudisha. Chai ikiwa ya moto utaambiwa unakitema upesi kwa sababu ni cha moto, lakini ikiwa vuguvugu kinanyweka. Kwa hiyo Ibilisi anatafuta, hawezi kummeza mtu ambaye ni moto, muombaji anayefunga, anayetoa zaka, ambaye amekaa kwenye viwango katika utakatifu, mke mmoja mume mmoja, ambaye ameacha wigi na mikorogo. Shetani huyo hawezi kumeza. Hata akimeza bahati mbaya anamtema upesi. Ndio. Hata akijichanganya akaja kwa mtu aliyeokoka, uondoka upesi. Sema huku umetuleta wapi? Huku tumeleta sehemu gani huku? Kuna moto. Kuna moto unatunguza. Yule mlokole ujue ni moto katika jina la Yesu. Wachawi hawachezei kwa watu ambao ni moto. Na ndio maana Ibilisi anahangaika watu wasiwe moto, wawe vuguvugu ili awameze. Mwanangu, nisikie huu mwaka unapoanza, hii ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu 2024. Jifunze somo hili, uwe moto kazini, uwe moto ofisini kwako, uwe moto nyumbani, uwe moto kwenye biashara zako, uwe moto shambani. Amen. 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 Kwa hiyo Ibilisi akija kwetu tumpinge. Walokole wa leo ni waoga sana. Ni watu wakata tamaa. Neno wanalisoma lakini hawalielewi. Mlokole hana uwezo wa kuvumilia. Anataka kiomba ajibiwe hapo hapo. Yaani ni kama anaendesha gari tulisiharibike. Akipata changamoto kidogo amekata tamaa. Akiomba kitu kisipotoka amekata tamaa. Akiombea mume wake mke wake azae, asipozaa haraka amekata tamaa. Akiomba ugonjwa utoke, usipotoka kwa haraka amekata tamaa. Akiomba juu ya biashara zake zisipochanganya upesi amekata. Unamkuta kwenye maji na mafuta, unamkuta kwa waganga wa kienyeji, unamkuta naye amekanyaga mafuta kawe. Ni ujinga. Mtu aliyeokoka lazima ulijue neno la Mungu. Biblia inasema vumilieni, mpingeni huyo shetani kwa uvumilivu. Unapotaka kumpinga mtu, unajua, hebu njoo Thompson. Kama mimi napingana na huyu, simama unitazame mimi. Kama mimi napingana na huyu, Biblia inaposema mpingeni, si kwamba unamsukuma aondoke. Hebu geuka huko. Nikimsukuma huyu sasa, mpingeni, unamsukuma hivi anaenda, hapo kuna upinzani. Nikikusukuma ukatae, unaona? Naye ananisukuma mimi. Sawa sawa. Sasa mnatakiwa kupambana hapa. Wewe ukiliamini neno kwamba huyu lazima ashinde. Sasa huyu atakuwa mvumilivu, anajua kwamba utamshinda, lakini anavumilia na kuchallenge ili aone utafika raundi ya 10. Mabondia wanashindana raundi 10. Ya kwanza, ya pili, wapo mpaka ya 10. Wakristo hawawezi. Wakishindana na shetani wanataka wapate majibu haraka. Yaani wamsukume adondoke. Akishindana kidogo akawa mgumu, wao ndio wanarudi nyuma. Wanashindwa upesi. Katika dunia hii, keti mwanangu, Waislamu wanajifunza ujasiri wa kupigana sana. Wako imara. Hata ikitokea vita, Wakristo wengi ni wahoga.
Hatuna, yani sisi tunataka ni Yesu atushindie. Sisi sio kwamba sisi tushinde, tushindiwe na mtu mwingine. Ikitokea vita, Wakristo wote hawajui hata kutupa jamvia wala panga wala nini. Hawana ujasiri wa aina yoyote. Hata ukiwakuta kwenye kiwanja chao, mkisema kiwanja cha kwangu hiki tutawaua, Allahu akbar, Wakristo wote mbio. Wakianza takbir wote hawa spidi. Hawezi kusimama kusema hapa tutapambana. Hawawezi. Kweli sio kweli? Na walokole ni hivyo hivyo. Ibilisi akisimama tumeambiwa tumpinge. Kwa hiyo unapompinga mtu mnaweza kwenda round mpaka 10. Bado hujamshinda. Majini ya kwenu bado hujayashinda. Muujiza wako bado hujaupata. Bado hujapata mtoto. Kile ulichokiandika kwenye karatasi 10 bado hujakipata. Lakini endelea kupambana. Lakini endelea kupambana. Lakini endelea kupambana. Amen. Amen. Tuketi. Endelea kupambana. Fight. Hata kama amekupiga raundi ya kwanza, nyanyuka tena. Fight. Akikupiga ya pili, nyanyuka tena. Fight. Akikupiga ya tatu, nyanyuka tena. Fight. Raundi ya 8 utamsukuma katika jina la Yesu. Ndio. Mtu anatoka nyumbani anaamini huyu mtu nitampiga. Wengine wanasema raundi moja hamalizi. Anatoka na imani. Akifika kwenye uwanja anakuta amedondoka raundi 2. Referee anamhesabia 1 2, anasema hapana. Nipigwe na huyu, nitapambana tena. Nitapambana tena. Anarudi tena, anapigwa, anakwenda, anavuja, lakini anasema, referee anamwambia basi, anasema hapana. Raundi ya 6 anashangaa akampiga uppercut hii chini, damu zinamtoka, ulimi umekatika, anachukua ushindi katika jina la Yesu. Ndio. Na sisi lazima tujue, hata kama pale tumeona kuna kitu umeanguka, nyanyuka tena, pigana tena. Lakini walokole wakianguka dhambini wanakaa huko moja kwa moja, hawatafuti tena kurudi, wanaangushwa moja kwa, hawarudi tena. Ukishindwa wa kwanza, mlokole akishindwa ombi la kwanza, ang'ang'anii tena. Mlokole mwanamke ni rahisi kumtoa kwenye ndoa, ni ya kwake, lakini kitu kidogo tu, mke mwanaume labda kachepuka au kafanya vitu vingine, anawahi kuacha ndoa yake na kuondoka. Yaani anawahi kukata tamaa kuiacha ndoa. Fight back. Rudi, sema hii ndoa ni yangu. Huyu mwanamke kahaba hawezi kukaa hapa. Amen. Lakini mahali unapoweza kuachanisha ndoa haraka ni za walokole. Kitu kidogo tu mtu anawahi kuondoka. Yule ni mke wako, fight. Amina. Mrudishe. Kaa naye. Mlingane Bwana. Sasa watu wanasema kwa kuwa umefanya dhambi mume wangu, mimi ninaondoka. Mimi naondoka zangu, nimekata tamaa. Sio solution kuondoka. Yule bado ni mume wako. Biblia inasema Ajiri alipokuwa ameolewa na Ibrahimu, alipopata mateso kidogo kwa Sara, akaondoka. Jibu la Mungu lilimwambia rudi. Rudi kwa bibi yako. Rudi kwa Sara. Hebu angalia maandiko. Mungu aendekezi kusema oh, kwa kuwa amekunyanyasa basi kimbia tu uondoke. Rudi huko huko. Nenda kafanye 1 2 3, urudi pale ni kwako. Utapata urithi. Huyo ukiondoka hapo, huu urithi atakaotoa Ibrahimu hutaupata wewe. Akamsaidia yule kurudi kule kwake. Ya Mwanzo sura ile ya 16, tuanze mstari wa 4. 16 mstari wa 4.
Au tutaanza mstari wa kwanza, tutaenda kwa kucheki hapa. Anasema hivi, Mwanzo, Genesis chapter 16 from verse 1. Basi Sarai mkewe Abrahamu akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akamsikiliza, akaisikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa na Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, baya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye ulipoona ya kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sara au Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi, tuseme wote, rudi kwa bibi yako Sara, ukanyenyekee chini ya mikono yake. Amina. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Nawe atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mikono ya watu wote itakuwa juu yake. Naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Amina. Huyu anakimbia. Jibu la Mungu lilimwambiaje? Rudi kwa bibi yako. Walokole wanaacha ndoa zao, kitu kidogo ndani ya nyumba, ameacha imani, ameacha mume wake, amekimbia. Mwanaume anaacha mke wake, kitu kidogo, amekimbia. Nini? Huyu mzinzi. Yesu anasamehe dhambi zote isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Amina. Isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ya kushirikiana meza ya Mungu na meza ya mashetani. Yaani maana yake umetoka hapo unaenda kuzimu huko, umeshakionja kipawa cha Mungu kizuri, alafu unaenda kutafuta maji na mafuta huko kwenye mikataba mingine huko, unakuwa unapoteza watu wa Mungu kabisa. Kama hivyo umeacha kweli, unajua njia ya Mungu ya kweli ni, lakini unaanza kutafuta nguvu nyingine ambayo si ya kimungu, wewe unamkufuru Roho Mtakatifu kabisa. Sasa unawakosesha Wayahudi na Wayunani na kadhalika. Sasa Mungu anataka tu fight. Fight juu ya familia yako. Watoto wako wamekufa, wanavuta bangi, umelegea, tumekata tamaa, unalialia. Fight. Endelea kuomba, pambana, wataje kwa Mungu. Ukiamini, unapoenda kupigana lazima uamini wewe ndio unashinda. Na Biblia imekupa ahadi kwamba wewe utafanya nini? Mpingeni naye atakimbia. Kwa unapoenda kupigana uende na ahadi hiyo kwamba wakukimbia ni nani? Vita hii wakupigwa ni nani? Kazi hii wakupigwa ni nani? Usitishwe na maneno ya mtu, usitishwe na waraka, usitishwe na ndoto, usitishwe na vitu vingine. Liamini neno katika jina la Yesu. Mwaka huu tumpinge. Kwenye biashara atashindwa, kwenye kazi atashindwa, kwenye afya atashindwa, kwenye huduma yako atashindwa, kwenye familia yako atashindwa. Kila uchawi na wachawi lazima washindwe, lazima washindwe, lazima washindwe. Amen. Amen. Mungu anachotaka tuwe thabiti kwenye imani, tusiibe zaka, tusiweke wigi, tusiende kutafuta maji na mafuta tukaweka ndani mwetu, shetani hawezi kukimbia.
Lazima maji na mafuta tuyamwage yote, mailizi tuyachome yote, manguo ya kikahaba tusiyavae, tuwe watakatifu, tuwe wakamilifu, tusiwe na waa. Ibilisi lazima akimbie. Sema amen. Nikisema ibilisi lazima akimbie, unasema atakimbia mwaka huu. Ibilisi lazima akimbie. Ibilisi lazima akimbie. Wachawi lazima wakimbie. Waganga lazima wakimbie. Wabaya lazima wakimbie. Katika jina la Yesu. Amen. Mwisho, Biblia inasema Mungu ametuitia ufahari mbinguni, tuingie katika ikulu, lakini anasema ijapokuwa mnahitaji kuteswa kidogo, si ndio? Mpite kwenye moto. Tumesoma kupita kwenye moto manake ukitaka kuwa mtu safi, ukitaka kula chakula kiive, unakiweka wapi? Unakigeuza. Mchele unaugeuza mule uive. Uive vizuri. Kuku unamchoma kwa kumgeuza geuza kwenye, ndio anaiva vizuri. Hata kama ni nyama inaiva kwenye moto, unaigeuza geuza ili ikae vizuri. Kwa hiyo huu moto unaozungumzwa hapa unaweza kutupata walokole wachungaji ili kututengeneza. Kwa hiyo ni moto ukikupata unakugeuza huku na huku, hauna nia mbaya ule moto, una nia ya kututengeneza. Uwe mvumilivu tu. Unapita kwenye shida, kwenye magumu, watoto wako wako kwenye moto, unapata shida, ndoa yako imeharibika, watoto wako wameharibika, usilalamike wala usimlaani Mungu. Unapita tu kwenye moto, unageuzwa geuzwa ili uonekane uwe safi katika imani. Kadri unapopita kwenye moto ndivyo unavyojengewa uimara zaidi. Dhahabu ikipita kwenye moto inakuwa imara. Tofali ukilichoma linakuwa imara. Kwa hiyo ukipita kwenye moto juu ya familia yako, watoto wako, ndoa yako, biashara zako, kazi zako, usikate tamaa haraka. Ukaanza kumlaumu Mungu, kwa nini anipata haya? Yanakupata ili yakutengeneze. Kadri unavyoonekana uko imara kwenye jaribu, ndivyo unavyokuwa ngangale, ndivyo unavyoiva. Alafu siku moja kwa Mungu inamtosha kurudishia watoto wako, inamtosha kurudia vitu ambavyo vimeibiwa, inamtosha kurudishia afya yako, inamtosha kurudia kazi yako, inamtosha kukuweka kuwa huru. Hey! Hey! Hey!